Na wakulima kutoka eneo bunge la Mlima Elgon na Bumula kwenye kaunti ya Bungoma wamepewa mafunzo ya ukuzaji wa mahindi kama njia mojawapo ya kukabiliana na uhaba wa chakula humu nchini. Hii ni kutokana na mabadiliko ya hali ya anga. Sekta ya kilimo imekuwa ikikumbwa na changamoto sihaba, huku wakulima katika eneo la Mlima Elgon vilevile Bumula leo hii wakipata mafunzo kutoka kwa shirika la Solidaridad. Mtazamaji, hata hivyo, wameiomba serikali ya kitaifa kuangazia masuala yatakayomwezesha mkulima kuzalisha chakula cha kutosha, hasa wakati huu ambapo mataifa yanakutana jijini Dubai kujadili mabadiliko ya hali ya anga kwenye kongamano la COP28. Wakulima kutoka maeneo bunge ya Bumula, Mlima Elgon wamepewa mafunzo ya kuimarisha mbinu za uzalishaji wa mahindi.
Tumefunzwa vitu kadhaa, wakulima wamefunzwa vitu kadhaa. Wamefunzwa conservation agriculture ama kilimo hifadhi, mahali unapanda unalima tu mahali utaweka mbegu yako, ina reduce cost of production. Au utalima hakuna primary cultivation, secondary, alafu ile harrowing. So hii unafanya ripping ama basins. Then pili tumefunzwa jinsi ya kufanya field management upande wa dudu na weed management. Pia tumefunzwa post harvest handling, after mahindi imekuwa ready, the way unaihandle kutokea kwa shamba hadi kwa ghala. Ikifika kwa ghala unaihandle aje, jinsi ya kugongoa hadi uipack mpaka venye unaweza ukahifadhi mpaka wakati ule na wakulima wamefunzwa jinsi ya kudispose mahindi, una dispose only the surplus.
Conservation agriculture has some three principles that a farmer has to observe while carrying out his farming. One is about minimum tillage, and then number two is about permanent soil cover, and then number three is about crop rotation. When a farmer observes these three principles or practices these three principles in his or on her farm, we are very sure that the maize or the production of his farm is going to increase.
This farm here, we did what we call minimum tillage using basins. And as you can see, there's less soil erosion, and there's also a serious or good water percolation going inside the ground. And that water, if stored with time of drought, this crop can still utilize it.